Sababu naambiwa pia wewe ni kwamba ni mtu ambaye unapendwa sana na wazungu mzee. Pale siri gani ambayo wewe uko nayo ambayo mwanao unaweza nikaitumia na mimi nikajiiba kidogo? Changanye rangi bana.
Of course mi hata mwenyewe sijuagi kwa nini, lakini ukweli yani wazungu sijui na nini nao, labda kwa sababu kule nilikotokea kwenye kijiji cha Mbesa huko ni kulikuwa na mission. Kwa hiyo unajua sisi hata kwenye familia yetu, nakupa exclusive nyingine, ni kwamba si majina yetu watoto tuliopewa, watoto tuliozaliwa tumbo moja ni tumepewa na mzungu anaitwa Mama Inge. Kuna siku niliposti picha kwenye Instagram, niko na mzungu kama bibi bibi hivi, walikuwa wazungu wawili, niko na mama yangu, niko na mume wake yule mzungu. Yule Mama Inge ndo ambaye amevaa t-shirt ya blue hivi. Yule ndo alitukabidhi majina yetu. So kama mimi Frankie ni jina la kaka yake. Kuna kaka yangu mimi anaitwa Bezard ni jina la mjomba wake. Kuna dada yangu anaitwa Rose ni jina la mdogo wake. Si mdogo wake, dada yake. Kuna mdogo wangu anaitwa Julie ni jina la mama yake. Umenielewa? Kwa hiyo ni tulipewa majina na hao wazungu. Kwa hiyo tumezaliwa tumekuta wale wazungu wako pale na ile missionary na nini. So inawezekana pia kwa sababu tumecheza nao tangu tupo utotoni. Kwa hiyo sijawahi kuwaogopa, sijawahi nini. Kwa hiyo mimi nikionana nao najua kodi zao. Umenielewa? Sasa nikikupa kodi mojawapo ya wazungu, wazungu wanapenda, wana psychology. So hautaki kwenda kwake afu ujifanye unaongea sana au unajua sana vitu. Yani wewe usijifanye yani wewe ndo unajua kila kitu au nini, yani just be humble. Wanapenda ukweli, wanapenda watu fulani hivi. Unajua mimi sina rasta lakini unashangaa watu wananielewa, umeelewa?
Bana, naona.
So yale mambo ya kwamba ndo wanaelewa sana marasta, hamna. Sema tu wanajuaga wazungu wana mtindo wa kusoma psychology au kuwasoma watu. Wanajuaga marasta wengi ni wako real. Sasa rasta za siku hizi nyingi ni za kuchukua za kwa watu, sio zile za kuzitengeneza tangu zipo chini, umenielewa? Wale wanaotengenezaga rasta tangu huko, yani mtu ameamua kuwa na rasta sio kwa sababu ya fashion. Wale wanakuaga real, yani hata mioyo yao inakuaga real. So hata mimi najionaga ni rasta ambaye hata sina hizo dread, niliwahi kuwa nazo lakini najionaga ni rasta ambaye sina dread kwa sababu niko real, umenielewa? Kwa hiyo rasta yote ambayo yuko real, wale huwa wanawasoma kwamba marasta wana tabia nzuri, wako real, umenielewa? Yani ni wa kweli. Na ndio maana unakuta wazungu wengi labda wanakuwa na marasta, umenielewa? Lakini wakikugundua wewe uko real na nini, fresh unaruka nao.
ST Bongo, nyumbani kwanza.